Asanteni sana. Kwanza nianze kwa kumshukuru Mungu sana kwa kutupa nafasi ya kuja kanisani na bishop na mke wako na leadership yote ya kanisa kwa kuturuhusu kuja kuabudu pamoja nanyi. Sisi tumekuja hapa kwa kuabudu Mungu tu, na asante sana party leader kwa kusimama na kwa msimamo wako pamoja na viongozi wale wengine. Endeleeni kusimama na kusimamia ukweli, maana maandiko yanasema ukweli utakuweka huru, na kwa hivyo ukweli utaweka nchi yetu huru. Nataka kidogo tu kusema tumekuja hapa kuabudu na pamoja na kuomba kwa ajili ya wale ambao walikuwa abducted, na pia tukondem hiki kitendo cha kuabduct watu na kuua watu katika taifa letu most powerfully. We condemn it, we refuse it. Na hii ni kitendo ambacho kimepitwa na wakati. Kenya ni Kenya huru, na hii huru ulipiganiwa na wale walikuwa mbele yetu, na hatutarudi tena kwa wakati wa wakoloni, ukoloni wa taifa hili letu la Kenya. Mkoloni ameshaondoka na kwenda kwao ng'ambo, na kwa hivyo hatutakuwa na wakoloni wengine wa kutucolonize hapa katika nchi yetu ya Kenya. Kila mwananchi wa Kenya ako huru, na ako huru kwa kuabudu na kwa kufuata sheria na kwa kufuata ile chama na mlengo ambaye anataka yeye mwenyewe kufuata. Bwana Yesu apewe sifa. Kidogo naongea na kanisa, maana mimi bishop, kabla ya kuwa senator, mimi ni prophet in this country, and I'm not a prophet of doom. Mimi ni prophet wa Mungu wa end time, na hizi ni nyakati za mwisho ambao the Antichrist ameinukia kanisa, na kwa hivyo sasa ile bill ambayo imeletwa Senate, mimi personally ninaikataa, na mimi naita walokole msimame kama Elijah Mtishbi. Elijah Mtishbi alisimama na akaambia mfalme, sio mimi mtesi wa Israeli, ni wewe na nyumba ya baba yako. Na kwa hivyo kanisa lazima msimame, na tunataka kusikia sauti ya kanisa, tunataka kuona walokole nje wakitetea kanisa. Na niwaambie, mko na nguvu na mko na uwezo, mko na nguvu na mko na uwezo hata kuliko serikali. Kwa sababu gani nasema hivyo? Kwa sababu Yesu Mathayo 16 alisema atalijenga hekalu lake na milango ya kuzimu haitalishinda nguvu. Kwa hivyo mko na nguvu, mko na mamlaka, inukeni na mamlaka ya Yesu na mtetee taifa hili na mtetee kanisa. Bwana Yesu apewe sifa. Mimi nataka kusema tangu nizaliwe mpaka sasa sijawahi kusikia kanisa ikitozwa kodi. Na kwa hivyo tunakataa kanisa kutozwa kodi. Ile kitu ingine nataka kuongea na Mheshimiwa Rais William Samoei Ruto ni kwamba harambee zinazofanywa ni harambee mara tatu za muhimu sana. Harambee ya kujenga makanisa, harambee ya shule, harambee ya bill za hospitali. Wakati kama huu ametukataza tusifanye harambee yoyote. Makanisa yatajengwa na kina nani? Watoto watafanyiwa maharambee na kina nani? Watu wanaougua wako mahospitalini watafanyiwa harambee na kina nani? Haturuhusu, maana ni hela zetu tunazozitoa. Wale wanapeleka ya wizi washikwe, wapelekwe mahakamani, wahukumiwe huko. Ama mnasema nini kanisa? Sini hapo hapo. Ile ingine tunasema Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, His Excellency, ndio tu ambaye hana doa na dosari ya corruption katika taifa letu la Kenya, na tukimshika mkono wote na tumuweke awe rais wa taifa hili, tutaona mabadiliko. Wakati wa Kibaki, yeye akiwa vice president, ndio walisema elimu ya primary iwe free na pia ya secondary, lakini bado mnalipa mambo kidogo kidogo, si ndio? Mimi najua na ninawahakikishia Akiwa rais wa taifa hili, kutoka nursery mpaka university, elimu itakuwa free of charge. Maana ile pesa inaenda kwa corruption yote itaingia kwa elimu, itaingia kwa hospitali. Na wacheni niwaambie jamani, taifa inaendelea kuuzwa. Adani Airport imeenda, mambo mengi yameenda. Simameni mukatae, hatutauzwa Kenya, tutasimama kama wana Kenya na tutaishi katika taifa hili tukiwa huru. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nataka kusema iko bili ingine ambayo inasema wewe usipatie jirani wako mbegu. Hiyo bili inatoka wapi na itapita namna gani? Lazima tusimame na tukatae, kwa sababu kutoka nizaliwe niliona majirani wakuja kuchukua mbegu kwetu, ama sisi tukienda kwa jirani kuomba mbegu. Na hii mbegu ya GMO ikipandwa mara moja, ukirudisha tena haimei. Kwa hivyo mimi nawaomba ile mbegu muko nao wekeni vizuri salama, kwa maana tunaenda kipindi kibaya. Na mimi nawaambia as a prophet, ni wakati mgumu na lazima kanisa isimame kuomba. Asanteni, wacheni nifike hapo na niite Mheshimiwa Kakuta. Wakati alikuwa director kule Tanathi, alikuwa chairman Tanathi na mimi nilikuwa director. Na wakati Mheshimiwa Senator Kabaka alikufa, tulikuwa Mombasa. Mungu aweke roho yake mahali pema. Wakaniambia nenda mama ukachukua hiyo kiti. Kwa hivyo they prophesied about it, party leader, even before I stood. Asanteni sana, mubarikiwe. Mumetuahidi nyinyi, mnajua nyinyi ni majirani wetu wa Kamba hapa Machakos, Makueni, sisi ni kitu kimoja na Wakikuyu. Mumekubali tutatembea pamoja, mumekubali tutatembea pamoja. Hebu nionyesheni kwa mkono. Bishop, barikiwa sana. Prophets wa kitambo walifanya kazi na serikali. Msikubali kufinyiliwa, kukataa mambo ya kuongea mambo ya siasa. Siasa na kanisa ni kitu moja na wanatembea pamoja. Asanteni.
Asante sana seneta wetu. Ni kweli, na ni kweli tulikuwa kwa Tanathi pamoja. I was so